Kwanza nashukuru tumeamka salama katika siku nyingine tukiwa na afya nzuri. Pili, napenda kuomba radhi washabiki wetu na wapenda soka kwa mchezo tuliocheza jana. Ni sehemu ya mchezo, lakini kwa malengo tuliokuwa nao ni tofauti na matarajio tuliokuja kuyapata baada ya mchezo kumalizika. Sababu mchezo wa mpira una sehemu tatu: kushinda, kudraw na kufungwa, lakini sisi tutegemea zaidi ushindi au kama sio ushindi basi draw. Pili, napenda kuomba radhi kwa kupoteza mchezo katika uwanja wetu, na tatu, kupoteza mchezo katika ligi yetu hii kwa mara ya kwanza kupoteza mchezo, kwa sababu target yetu ilikuwa kutofungwa mchezo wote katika michezo ya ligi, kama sio kushinda basi kudraw, lakini hilo halikufanikiwa, tumepoteza mchezo. Lakini nasema ligi bado inaendelea, ndio kwanza raundi ya kwanza jana imekwisha, na hatuko mbali sana na watu waliotangulia mbele, na kisha tutapambana, na kisha tunagombania nafasi ya kwanza mpaka tuipate. Naomba washabiki wetu watuwe radhi, lakini wasikate tamaa, ni sehemu ya mchezo. Sisi tuko vizuri, tunajipanga kuangalia makosa yetu, wapi tulipokosea na wapi ambapo tunatakiwa turekebishe, tufanye kazi, tuende mbele.
Azam FC inatarajiwa kusafiri kesho kuelekea Morogoro. Labda mnajipangaje kwenye mchezo ujao wa FA Cup dhidi ya Shupavu?
Azam FC mchezo huo dhidi ya Shupavu tumeupa umuhimu mkubwa, kwa sababu ni mchezo ambao unatoa mwakilishi ambao atakwenda kuwakilisha nchi, na watu wote tunacheza mchezo hii ya mashindano kwa ajili ya kupata nafasi, sio kushinda tu kuwa mtu namba moja, vile vile kupata nafasi ya kuwakilisha nchi katika michezo ya kimataifa, na ndio malengo yetu. Kwa hiyo kwa malengo hayo tumeweka huu mchezo kwa 100%, ndio maana vijana wetu toka wamemaliza mechi wamebaki kambini na kuhakikisha wako salama na wanajiandaa tayari kupambana na marasimu wetu au Shupavu.